Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
E bwana, ndugu zangu wapenda siasa, ni wazi kwamba katika siku za karibuni mliwahi kusikia taarifa inayomhusu mbunge wa Babati Mjini anaitwa Pauline Gekul kuweza kujiuzulu nafasi yake ya uongozi ndani ya CHADEMA, vile vile nafasi yake ya ubunge katika jimbo lile la Babati Mjini, kisha kutimkia CCM. Baada ya mbunge huyu sasa kuweza kujiuzulu, kuliibuka tetesi na taarifa mbalimbali ambazo zinasadikika kwamba mbunge huyu amekuwa miongoni mwa wale ambao wanaandikiwa barua ya kujiuzulu, akiunganishwa katika listi ya wabunge wengine ambao wamejiuzulu akiwamo James Ole Millya wa pale Simanjiro, kadhalika na yule wa Ukerewe anaitwa Joseph Mkundi. Sasa katika barua ambayo ilikuwa inasambaa, zile barua za kujiuzulu zile, baadhi ya viongozi mbalimbali wa CHADEMA walikuwa akiwamo Tumaini Makene ambaye ni msemaji wa CHADEMA, yeye alikuwa ameposti barua zile zote tatu, barua ile iliyoandikwa kwenda kwa Mheshimiwa Spika. Barua ya kwanza ni ile iliyoandikwa Oktoba 10, Oktoba 7, lakini barua nyingine ni ile iliyoandikwa Oktoba 10 na nyingine ya Oktoba 13 inayohusu wabunge watatu tofauti ambao wamejiuzulu. Tumaini Makene huyu ni msemaji wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, kama alivyozungumza awali, alitweet hizi barua kama zinavyoonekana hapo zote tatu kwa pamoja, kwamba yawezekana hawa watu wanaandikiwa barua kwa kuonyesha wazi kwamba hususan katika lile neno la kujiuzulu. Kwa mfano kwenye barua ya kwanza ambayo imeandikwa Oktoba 7 inaenda kwa Spika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sanduku la posta hilo hilo Dodoma. Mheshimiwa Spika, ilikuwa imeandikwa yahusu kujiuvua wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA na kujiuzuru ubunge wa jimbo la Simanjiro. Huyo alikuwa ni James Ole Millya. Kadhalika barua nyingine iliyoandikwa ni Oktoba 10, ilikuwa inaenda kwa Mheshimiwa Spika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Jamhuri ya Muungano, sanduku la posta hilo hilo Dodoma. Mheshimiwa Spika, yahusu kujivua wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA na kujiuzuru udiwani wa kata ya Bukiko na ubunge wa jimbo la Ukerewe. Hii ilikuwa inamhusu aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo kupitia CHADEMA anaitwa Joseph Mkundi. Unaona, yani yale maneno kujiuzuru yote kama yanafanana kwenye barua ya kwanza na ya pili. Lakini katika barua ya 10 ya tarehe 13 Oktoba inaandikwa ya kwamba inaenda kwa Spika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sanduku la posta hilo hilo Dodoma. Mheshimiwa Spika, yahusu kujiuvua wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA na kujiuzuru ubunge wa jimbo la Babati Mjini. Kwa sasa katika mlolongo wote wa maandishi haya, CHADEMA wanadai kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba wabunge hawa wanaandikiwa hizi barua na mwisho wa siku wanatakiwa tu kutia saini kama ambavyo unaona imezungushiwa hapo. Ni barua na swala ambalo limeibua sana minong'ono kwenye mitandao ya kijamii hususan humo Twitter, kila mmoja akiwa anasema ya kwake. Kwa nini neno badala ya kujiuzulu liwe ni kujiuzuru? Alafu yote katika barua ya kwanza, ya pili na ya tatu zifanane. Yani katika barua inayomhusu mbunge wa jimbo la Simanjiro kujiuzulu ikawa inatokea na lile lile neno kujiuzuru, alafu zote zinafanana kasoro tu yale maeneo. Alafu ya pili inayomhusu Joseph Mkundi inafanana, neno kujiuzuru limetumika badala ya kujiuzulu. Kadhalika na barua ya tatu inayomhusu Pauline Gekul wa Babati Mjini limetokea neno lile lile kujiuzuru, na kwa nini zifanane? Watu wa CHADEMA walikuwa wanahoji hilo swali. Sasa baada ya maswali hayo mengi, kumbuka kwamba huyu aliyekuwa mbunge wa Babati Mjini Pauline Gekul alijiuzulu, ni mbunge wa mwisho wa CHADEMA na mbunge wa kwanza mwanamke kujiuzulu katika siku za karibuni, na yeye ameamua kujibu kabisa ya madai na kusema kwamba ya madai ambayo yanadaiwa na baadhi ya makada wa CHADEMA kwamba wameandikiwa hizi barua. Anasema wanaowatuhumu kuandika barua ya kujiuzulu nafasi yake ya ubunge kutokana na barua hiyo kuwa na kasoro kufanana na barua zingine za wabunge waliojiuzulu kabla yake. Pauline Gekul anasema kwamba kuwa wanadamu wakiamua kukutafutia kosa hawawezi kukosa cha kuongea, hivyo anawataka CHADEMA wahangaike kujibu hoja zake na sio kuanza kuangalia vitu binafsi. Ikumbuke kwamba mbunge huyu Pauline Gekul alitoa hoja nzito kabisa dhidi ya viongozi mbalimbali wa CHADEMA. Moja kati ya hoja ambayo nakumbuka alisema kwamba amekuwa akiingia mfukoni mwake mwenye kutoa Hela yake kwa ajili ya kukikuza chama pale Babati mjini, lakini kadhalika katika shilingi milioni 300 za Kitanzania ambazo Chadema wanazichukua kwa ajili ya ruzuku kutoka serikalini, yeye amewahi kupewa shilingi 500,000 peke yake kwa ajili ya kuendesha chama kwenye jimbo lile la Babati mjini, swala ambalo alikuwa analalamikia sana, na akawa anasema kwamba anapohoji matumizi ya hizi fedha mara nyingi amekuwa akijibiwa vibaya. Lakini kukawa na mgogoro kati yake na mwenyekiti wa Chadema pale Babati mjini, akawa na mtuhumu vile vile. Lakini kingine akaonesha ni kuunga mkono jitihada za Rais Magufuli kwa sababu ameona sasa CCM imeibuka na imekuwa chama ambacho ni CCM kweli ambayo ina lengo la kuwaletea wananchi maendeleo. Kwa kumnukuu maelezo yake anasema, wanadamu wakiamua kutafuta makosa kwako hawayakosi, utakuwa mtu wa ajabu, umeangalia zaidi maandishi badala ya ujumbe wa barua. Uandishi wa barua mimi siangalii kwangu, sikuona kama ni hoja, alisema Gekul akiwa anajibu sasa wa Chadema wanaolalamika kwamba hizi barua wameandikiwa, wakawa wanahoji kwa nini zifanane zote tatu. Gekul anaendelea kusema kwamba makosa ya kiuandishi hutokea popote, hivyo kukosewa kuandikwa kwa barua ya kujiuzulu sio tatizo, lakini cha msingi ni ujumbe umefika sehemu husika na wala sio lugha iliyotumika. Hivyo amewataka wahangaike na kujibu hoja zake. Hivi karibuni katika mtandao wa Twitter, afisa habari wa Chadema Tumaini Makene alikosoa uandishi wa barua za wabunge waliojiuzulu kwa madai kuwa ni za aina moja. Pauline Gekul ametimiza idadi ya wabunge 8 kutoka vyama vya upinzani waliotangaza kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM kwa madai mbalimbali ikiwamo kumuunga mkono Rais Magufuli. Nadhani umeona hizi barua zilivyo. Unaziona hapo zinavyocheza kwenye simu yako ama kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo anachokilalamikia Tumaini Makene, msemaji huyu wa Chadema, ndicho hicho. Je, kina ukweli wowote? Kuna usahihi wowote? Nini maoni yako? Unaweza ukaniambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Kadhalika usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, una like na kisha una comment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.